Pole wakina kaka Joseph na ndugu zetu wa Masai kwa yanayoendelea. Unajua kuna wakati tunayasikia tu haya mambo mtandaoni, lakini kaka Joseph anapoongea unasikia how deep it is kwamba hivi vitu ni upumbavu na ujinga na uuaji unaoendelea kule kwa kweli. Sasa mpaka unajiuliza, yani kwa nini mtu ajiite kiongozi wa wananchi? Kama unawaua hao wananchi kwa kuwanyang'anya ardhi yao, yani kwa nini ujiite kiongozi wa wananchi? Are you real kwamba ni kiongozi wa wananchi au ni kiongozi wa genge tu fulani ambalo mnajiongoza wenyewe na kufanya vile mnavyotaka? Na bado mnazuia watu ambao wanaamua tu kuja kuona ni vitu gani vinaendelea. Mnataka mwachukue, mwende nao, mwapitishe maeneo ambayo nyinyi ndio mnayataka. Mnafikiri hao watu ni mandondocha kama nyinyi. Umeona? Bahati nzuri tunashukuru na tuendelee kumwombea Lissu, na kama ulivyoandika ile tweet yako Maria kwamba kuna maandalizi pia ya maana ya kumlinda huyu ndugu, kwa sababu najua watajiandaa. Hao watu hawaogopi tena damu za watu, they don't care. Watafanya chochote kile, hata kuua kwa ajili wapate manufaa ambayo wao wanayahitaji. Hawajali kabisa, hawajali kuua, iwe ni watoto, iwe ni wamama, iwe ni wababa, iwe ni vijana. They don't care at all. Ili mradi wao wakikaa mezani kwenye dina, wanaona watoto wao wanakula, kesho asubuhi wanaona watoto wao wamevaa sare za shule wanaenda. They don't care about other people, na bado wanajiita viongozi. Kwa kweli kaka Joseph, nimesikiza hiyo story imenigusa sana kwa kweli. Huyo yani sijui tufanyeje kwa namna ambayo tunaweza tukasababisha hao ndugu zetu wa Masai at least wakarudi kwenye maisha yao ya kawaida na kujiona kwamba wao sasa ni Watanzania na wanastahili kuishi hayo maisha ya kawaida, hata kama ni ya kujitafutia tafutia kila siku, lakini yale ya kawaida tu ya kuwa wana uhakika wa mahali wanapoishi kwamba kesho yake hawatakuja kuvamiwa, mabinti wao hawatabakwa, wamama zao hawatabakwa. Hii inatia hasira kabisa, inatia. Na mbaya zaidi, wanaofanya haya wanatumwa ni maaskari na wanajeshi, watu ambao wanaishi kwenye vibanda vya mbuzi. Yaani serikali haiwajali, wanavaa sare zingine zimetoboka, viatu vya hovyo. Yaani hata wenyewe tu serikali iliyopo haiwajali, lakini wanakubali kuwa mapunda wa kutumwa kwenda kuwatesa Watanzania wenzao, na wanafanya vitu vya hovyo kabisa. Hivi nyinyi maaskari mna akili kweli? Hivi nyinyi wanajeshi wetu, hii akili mmetolea wapi? Mna akili kweli? Mnatumwa kwenda kutesa Watanzania wenzenu, au kwa sababu hamrelate nao? Like huyu sio shangazi yangu, huyu sio mjomba wangu. Siku moja mtoto wako ataoa Masaini au ataolewa Masaini. Siku moja. Si unaona walileti, watakutana chuo huko, watakutana shuleni, wataoana. Alafu then utashangaa wanakuja kugundua kwamba wewe ni mmoja kati ya watu ambao ulibaka mama mkwe wake, mama mkwe wao, mama mkwe wa mtoto wako. Sijui utajisikiaje? Sijui why are all this stupid stuff? Kwa nini? Kwa nini? Ndio maana tunasema, mimi huwa nasema tu hawa watu ni mandondocha kabisa. Kama wanashindwa kufigure out vitu vidogo tu kiasi hiki kwamba hawa watu wanastahili kuishi mahali hapa, wakatengewa, unaondolea watu kila kitu mpaka huduma ya afya, kila kitu mpaka huduma ya afya. Waishije sasa? Wamama wajifungueje sasa? Kwamba wakiwa na wajawazito wajifungueje? Wafe? Samia, wewe kweli ni mwanamke kweli? Tutaanza kukuhisi vingine. Kweli ni mwanamke, kwa sababu of course mimi nimelelewa na mama, sijawahi kulelewa na baba. Na bahati nzuri nimelelewa kwenye familia ambayo nimekuwa na wadogo zangu wa kike. Kwa hiyo mwanaume alikuwa peke yangu. So I really really appreciate women. Najua moyo wao.
Yaani kuna wakati mwanaume anaweza kageuka kuwa mnyama, lakini mwanamke ana percentage ndogo sana kugeuka kuwa mnyama wa kiwango hiki. Kwamba hata kama unaletewa taarifa za uongo, huzisikia hata za mitandaoni. Kwamba kuna watu wanauawa kule, kuna wamama wanabakwa kule, kuna vijana wanapigwa kule wanauawa. Huyu Samia huyu ana roho ya mwanamke, ni mwanamke kweli kweli, na amezaa watoto kabisa kwa uterus yake kabisa, amezaa watoto hospitali. Huyu Samia, umezaa watoto kabisa wewe Samia, kwa uterus yako hiyo, kabeba mimba ukazaa watoto. Na leo kuna watoto kule wanateseka, kuna mabinti wanabakwa kule, kuna wamama wanabakwa kule. Can you imagine yourself Samia kuwa kwenye hiyo situation? Au kwa sababu upo kwenye viyoyozi, eh? Unatembea kwenye viyoyozi, umezungukwa na guardians, umezungukwa na wanajeshi, umezungukwa na watu wamebeba pistols, wamebeba silaha za moto, umezungukwa, unajiona uko salama sana, salama sana. Wakati huo usiku ukiwa umelala wewe, umezungukwa, nyumba yako yote ikulu imezungukwa na wanajeshi, kuna mama au wamama wanabakwa kwa sababu wewe umeamuru watu wafanywe hivyo, umetuma wanajeshi kule wakawatoe. Kweli Samia, hii damu ya hawa watu haitaondoka mikononi mwako na wanaokuzunguka wote. Wewe si unaijua dini ya Kiislamu? Tunasema hii damu Samia hii haitaondoka mikononi mwako. It's either kama haitakuharibu wewe, itaharibu uzao wako, hawatabaki salama. Haiwezekani haya machozi ya mama wa Kimasai na baba wa Kimasai na vijana wa Kimasai yaondoke. Haiwezekani hiyo damu inayomwagika pale Umasaini hiyo iende hivi hivi tu. No, it's either wewe itakuondoa au itaondosha kizazi chako. We are tired of this. This is our country. Hii ni nchi yetu sote. Hakuna aliyewahi kuomba azaliwe Ngorongoro. Hakuna aliyewahi kuomba azaliwe Loliondo. Hakuna aliyewahi kuomba azaliwe Arusha. Hakuna aliyewahi kuomba azaliwe Tanga. Tulijikuta tumezaliwa hapo na wazazi wetu hapo. Sisi hii ni nchi yetu sote. Kukaa kwenye hivyo viyoyozi, mkawa viongozi, mna decide, mnafanya decision kwa ajili ya watu wengine, haimaanishi nyinyi ni Watanzania zaidi kuliko wengine. No. And by the way, kuna uwezekano hata nyinyi sio Watanzania zaidi kuliko hata Wamasai. Kuna uwezekano huo, maana wengine mna ndugu Dubai nyinyi, mna ndugu sijui Saudia huko. Kwa hiyo tuna mashaka pia wakati mwingine. Kwa hiyo msituletee, wote sisi ni Watanzania. Hii ardhi Mungu alitupa wote sisi Watanzania, hatujawahi kuomba kuzaliwa kwenye nchi. Samia, hii damu inayomwagika kwenye hiyo ardhi, wewe na kizazi chako haitawaacha salama. Endelea kudanganywa na endelea kujidanganya kwamba you are there, kwamba hii miaka hii unajiona ni rahisi, sijui wenzako wote. Why can't you even learn a little bit? Mkapa kafanya madudu, akaja akaandika tu kwenye kitabu, anayajutia. Why can't you even learn basi hata kwa waliopita? Learn basi. Heshima yako iko wapi? Mwenzako aliyekuwa naye wewe ulikuwa makamu, kafanya madudu, Mungu hakumwacha. And I said God kwa sababu kuna watu waliomba na kufunga kwamba Mungu tumechoka na huyu mtu. And I am one of them. I am one of them. Nilimwambia Mungu. Nikamwambia Mungu, ikishindikana this guy let him go. Hatuwezi kuwa na mtu wa namna hii. And Samia, we gonna pray for that. Na tutaomba na tutachukua na action pia. Hii system yenu iondoke. Hatuwezi. This is too much. Too much kwa watu wa Ngorongoro, too much kwa watu wa Loliondo, too much kwa Umasaini, too much kwa watu ambao wanaishi kwenye mazingira ya hizo national parks. It's too much. Kwa nini? Na upo tu, upo tunazunguka zunguka, upo tunapiga chia sijui Kizimkazi huko. Yaani kana kwamba hii nchi iko vizuri kabisa. Unapiga tu cheers, unakaa na wasanii wako na kuimbia upuuzi tu. Mnajiona kwamba mko vizuri. No. This blood of these people Hii damu ya hawa Watanzania haitakuacha salama. Haitakuacha salama Samia. Haitakuacha salama. Itaondosha wewe na kizazi chako. Si hawa kina Mchengerwa hawa. Umewapa na wenyewe wakae viyoyozi sijui wakwe zako hawa. Na utakuwa na wajukuu hawa. Subiri. Subiri Samia. Subiri. Hii kitu inakurudia. Itakubackfire kushinda unavyofikiria. Na Maria, mimi niishie hapo, nisije nikaongea mengine. Shukrani. Hii kitu imenitia hasira sana.